Bwana, niko na Sterling wa Zigzaga, lakini pia ndio producer alitia mapesa kama bilioni 35.8 hivi kaitia mule katika Zigzaga 1, ikatoka Zigzaga 1 ikaja Zigzaga 2, lakini ukiachilia mbali ni msimamizi pia wa ile production ya Ndoto, yote aliyafanya yeye. E bwana, mambo vipi?
Ah, safi. Kwema lakini.
Wanakusikia tu bwana Mikugo, Mikugo. Hivi Mikugo maana yake nini?
Mikugo ni jina la ukoo.
Ndio.
Mimi mwenyewe naitwa Salum Mohamed Omari Mbwana Mikugo.
Mikugo. Ah, jina yako refu ni cha Nida haikai hiyo.
Eh. Mm.
Mimi hapa kwa nini ulifikiria mpaka ukaona mimi nije kwa kudirect series hiyo ya Zigzaga baada ya kulitoa Marekani? Maana yake dola sio ndogo.
Sio mbaya kuchanganya idea, kuchanganya mawazo tunasema.
Yes.
Kwa hiyo nikaona wewe unanifaa, tunaweza tukaja tukafanya kitu, jambo likaenda.
Ndio.
Kingine mwanangu, nilichokujia hapa kikubwa zaidi, nataka twende tukatambike.
Mama, unahisi ni njia sahihi ya kakaangu Mikugo kurudi matambiko?
Na ndio maana nikakufuata tukafanya jambo.
Leo tumevaa kama watu wa pwani, watu wa pwani ambao kila mtu anashangaa mbona amevaa kama Waislamu kweli wale, lakini sisi kweli ni Waislamu. Kwa sababu ya nini unawaambia hivyo? Yani waandiko watu wetu.
Kwa sasa nasema tupo kwenye mfungo wa mwezi Shaabani, tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo tunakaribisha mwezi wa Ramadhani tukufu, huku tukiwa tumemaliza kazi yetu na tumepumzika, tumevaa misuli, tunapunga hewa kutokana na majukumu mazito tuliokuwa nayo.
Ndio. So dakta. Una mkanda huu au umeuachia tu hivi?
Ah, upo fresh huu.
Unaweza kwa udakia miguuni, ukiinama uko wazi, ukiinuka ndio hivyo.
Na pesa ndani ipo.
Ah, sawa, ukitaka ukweni. Eh bwana, mwananiita single man Yankee bilionea magumi kwangu chakula ukinipiga tena nipo na Zigzaga mwenye undu mwanzilishi wa Zigzaga. Na yale mambo nione katika Zigzaga, huyu bwana eti alikufika kweli au ni story to lighting?
Na yapo kweli kwa na mingine kwamba lazima ulete, lakini hilo jambo ni la kweli, watu wapo wanaishi hivyo
Ulete sanaa Ndio. Sawa.
Salvina, nimekubali moyo wako na nimekubali kuwa na wewe, ila naomba usihatarishe maisha yangu na maisha ya mpenzi wangu Maisara. Naomba amani kutoka kwako.
Mimi ni wako, nitabaki kuwa wako. Sitokubali penzi langu litawaliwe na binadamu.
Hivyo wanazaa na majini, umeelewa, sijui wanaishi na majini na mazingira yanakuwa hivyo, ila wengine wanakuwa wanafanikiwa, wengine ndo kama hivyo hawafanikiwa na wakuta madhara makubwa kama hivyo mkuta Mikugo.
Sawa. Ndio. Baada hii ya Zigzaga tu nataka kuwaambia wananchi unakuja na nini baada ya hapo? Maana Ramadhani nafikiri mpaka Ramadhani ikiisha Zigzaga 2 itakuwa imesha kuisha. Unataka kuwaambia unawaletea nini au ndio unasubiri matukio mengine ya kutokea ndio uje kufanya?